الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي المؤمنين ومولى المتقين قاهر الطغاة والعتاة والمجرمين. أرسل رسوله بالهدى والحق المبين ووعده بالعزة والنصر والتأييد والتمكين. أحمده سبحانه القوي المتين، نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وأوفوا بعهده، وأيقنوا بوعده، وأبشروا بنصره، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu waumini, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kwisha kutanguliza shukrani za dhati kwake muweza wa kila jambo, sala na salamu juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumche na tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Timizeni ahadi ambazo mlizomwahidi kwazo Allah subhanahu wa ta'ala. Ishini mkiwa na yakini isiyokuwa na shaka juu ya ahadi alizokuahidini kwazo Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Pateni bishara, pateni habari njema na muwe na bishara ya kwamba la mahala nusra yake Allah subhanahu wa ta'ala itakuja kuweza kutimia. Muokopeni Mola wenu na mtambue, muelewe ya kwamba ya hakika Allah subhanahu wa ta'ala daima yuko pamoja na wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, enyi ndugu waumini, inna adaa alyahudi lilislami wa ahlihi laysa bid'an wala hadatha. Tambueni na muelewe ya kwamba ya hakika ya uadui wa Mayahudi daima milele, daima kadri zama zaenda zikibadilika, kamwe haukuwa uadui wa hao Mayahudi ni jambo ambalo lenye kuzuka na kujianzia. Bal adaun qadimun wa hiqdun dafinun akhbarana anhu rabbuna biqawli, bali uadui wa hao Mayahudi ni uadui ambao uliofundikamana ndani ya nyoyo zao milele dahari. Ametueleza hayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake aliposema, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku, kwamba utawakuta wale ambao waliokuwa na uadui mkubwa kabisa kwa wanadamu na kwa watu ambao wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni Mayahudi na wale ambao wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Qur'ani ikaja kutusimulia na kutueleza habari za Mayahudi na kutubainishia sifa zao kwamba fahum shirdhimatun qalilun, kwamba ni kundi ambalo liliokuwa lidogo kabisa, lakini kundi hili yufsiduna fil ardi wala yuslihun, kwamba hawa Mayahudi tabia yao, sifa zao ni wenye kuifanyia ardhi ufisadi, wala si wenye kuweza kuitengamanisha na kuiweka sawasawa. Allah anasema ndani ya Qur'ani surati Al-Isra aya 14 ya kwamba waqadayna ila bani Israila fil kitab latufsidunna fil ardi marrataini. Allah anasema ya kwamba ametangulia kuhukumu ya Allah, hukumu yake ya kwamba hawa Mayahudi watafanya ufisadi ardhini mara mbili kwa hali tofauti. Bali si hilo peke yake, Allah akasema na kutueleza kwamba hawa Mayahudi ni viumbe ambao Waliolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya vitabu vyake vitukufu, ndani ya Taurati, ndani ya Injili, hata ndani ya kitabu chetu ambacho ni kitabu cha Qur'an. Allah yuwasema kwamba lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam, kwamba hawa Mayahudi walipata laana yake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mayahudi sifa yao kubwa ambayo Allah kawasifia ndani ya Qur'an, kawaelezea kwamba ni watu ambao duniani waishi hali ya kwamba ni wenye udhalili, ni watu ambao waishi duniani wakiwa ni wenye unyonge ambao uliokuwa mkubwa kabisa, na hilo litaendelea kwao, litaendelea kuishi kwao kuwa ni wanyonge, kuwa ni wadhalili, kama alivyotueleza Allah ndani ya Qur'an ya kwamba duribat alayhim dhillatu aynama thuqifu illa bihablin min Allahi wa hablin minan nasi waba'u bighadabin min Allah wa duribat alayhim almaskana. Allah asema ya kwamba hao walikwisha pigiliwa na Allah udhalili hao Mayahudi, isipokuwa kwa wale ambao au pindi ambapo watakaposhikamana na kamba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waishi Mayahudi hali ya kwamba ni wenye kuishi na ghadhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Qasiyatun qulubuhum, ni watu ambao bali ni viumbe ambao waliokuwa na nyoyo zilizokuwa kakamavu na ngumu kabisa. Multawiyatun alsinatuhum, ndimi zao kamwe haziwezi kutengamaa kuwa sawa, bali ndimi zao ni zenye kubadilika kila kukicha. Sammauna lilkadhibi akaluna lisuhti, kwamba hawa Mayahudi sifa yao wao ni wasikivu, wenye kusikia, kupenda kusikia uongo, na si hayo peke yake, ni wenye kuishi hali ya kwamba ni wenye kupenda kula dhulma na kula mambo yaliyokuwa mabaya. Alghadru shimatuhum, hawa Mayahudi kwamba usaliti ndiyo sifa yao, ndiyo pambo lao. Walkhiyanatu khuluquhum, na khiana ndiyo tabia ambayo hao Mayahudi waliokuwa nayo. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, Allah anatuambia kwamba waumini hamtoacha kuishi hali ya kwamba ni mwenye kuona, ni wenye kuiona khiana kutoka kwa hao Mayahudi. Ndugu zangu waumini, inna alyahuda adauhum lilislami la yumkinu an yantahi, ya hakika ya Mayahudi na uadui wao juu ya Uislamu kamwe hauwezi kukamilika. Afatatma'una an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Allah anamwambia Mtume Muhammad, ewe Muhammad, watumai kwa watu hao Mayahudi kwamba watakuwa ni wenye kuyasikia maneno ya Allah, ambao kwamba hawa pindi wanapoyasikia huyabadili na kuweza kuyafanyia tahrifu ndani yake, min ba'di ma aqalu, baada wao kuisha kupata akili na kuyatambua maneno hayo, wa hum ya'lamun. Na haya si kwamba hawayatekeleza wajui, la, bali ni wajuzi na wanatambua kisawasawa. Wa inna lilyahudi tarikhun aswadun atiqun fi safki dima, historia kamwe haijaacha kutusimulia na kutuhadithia kwamba historia ya Mayahudi daima ni mbaya na ni chafu kabisa katika kuzimwaga damu, wa naqdi aluhudi wal mawathiq, bali historia yao imehifadhi na kutusimulia kwamba ni watu wasiokuwa na uaminifu, daima ni wenye kuzivunja ahadi, daima ni wenye kuivunja mikataba. Fahum qatalatul anbiya'i was-salihin, ni watu ambao waliowaua hata mitume wa Allah, waliwaua hata watu ambao waliokuwa wema. Allah anatueleza ndani ya surati Ali Imran aya 21 kwamba innal ladhina yakfuruna biayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim.
Mayahudi walipata kumuua na kuweza kumtokomeza nabii wa Allah Zakaria, vile vile na mwanaye Yahya, amani ya Allah iwe juu yao hao mitume. Allah anasema afakullama jaakum rasulun, ewe enyi Mayahudi, si kwamba kila anapokujieni mtume, bima la tahwa anfusukum, ambaye kwamba mtaona nafsi zenu hazimpendi hazimtaki, istakbartum, mkawa ni wenye kiburi ardhini, fafariqan kadhabtum, wa baadhi yao mkawa ni wenye kuwapinga mitume, wa fariqan taqtulun, hao mitume baadhi yao mkawapinga, wengine mkawa ni wenye kuwaua. Maashara almuslimin, enyi kundi la Waislamu, inna lisana la yaqifu ajizan amama wasfu alahdath alalimati allati nushahiduha yawman tilwa alakhar. Ndugu waumini, ya hakika ya ulimi washindwa namna gani ya kuweza kuzungumza, ya hakika ya ulimi washindwa kuweza kusimama na kukusimulieni matukio yenye kuumiza ambapo kwamba twashuhudia na kuyaona usiku kwa mchana, usiku kwa siku, yanazidi yanatokea na kuweza kuyaona. Wa innal qalba la ya'tasiru alaman wa hazana, ya hakika ya moyo, ya hakika ya moyo kabisa, ndugu zangu waumini, la ya'tasiru, unakandamizwa kwa uchungu kabisa na huzuni ambayo uliokuwa mkubwa kabisa. Wala yataqatta'u harqatan wa ghadaban wa kamada, bali moyo urafikiwa kuchochewa kwa maumivu na hasira na huzuni na simanzi iliyokuwa kubwa, ala ma yajri li ikhwanina lana fi nasabi wal lughati wad din, kwa yale ambayo sote ni mashahidi twayaona kwa macho yetu, kwa yale ambayo yanayojiri kwa ndugu zetu kinasaba, kidini, kilugha, ambao ni ndugu zetu katika nchi ya Palestine, fi ardi Palestine alhabiba, fi ardi Palestine aljariha, fi ardi Palestine alhazina. Ndugu waumini, haya ambayo tunayaona kwa ndugu zetu wa Palestine, la ihsasun yasri fi jasadi kulli muslimin sadiqin, ya hakika hizi ni hisia zenye majonzi yaliyokuwa makubwa kabisa kwa Muislamu ambaye ni mkweli katika imani ambayo aliyokuwa nayo, ghayurun ala dinihi wa irdihi wa ardihi, ambaye aliyejawa na wivu juu ya dini yake, juu ya heshima ya ndugu zao, juu kabisa ya ardhi ambayo iliyotukuka kabisa, juu ya kadhia ya umma mzima wa Kiislamu. Hina yara qatlu al-abriya, pindi ambapo twaona kwa macho yetu kuuawa kwa watu ambao wasiokuwa na hatia, min shuyukhin wa atfalin wa nisaa, pindi tunapowaona na kushuhudia na kuwaona watoto wadogo wachanga, wazee, akina mama, hawa wanauawa. Hisarun dhalimun munia fihi alghidha'u wad-dawa, hawa ndiyo ndugu zetu ambao wamezingirwa na kuweza kufikiwa katika hali ya uzito kabisa, hata chakula ikawa ni uzito kuweza kuingia, kuweza kukitumia, dawa, matibabu wanayakosa usiku kwa mchana. Qutia alkahraba, qutia almiyah, qutia alitisalat, umeme hakuna, mawasiliano hakuna, maji ya uhai, maji ambayo ndio uhai hakuna. Waishi katika hali iliyokuwa nzito kabisa, ndugu zangu waumini, bali waishi katika hali ambayo qasfun ghashimun biatnanin min as-sawariq almutafajjira allati dammarat almasakin fawqa ru'usi as-sakinin. Ni makombora matoni kwa matoni yanashushwa na kumiminiwa kwa ndugu zetu katika nchi ya Palestine, katika vijiji vya Gaza na mengineo. Hawa usiku kila kukicha, bila rahmatin, pasina ya huruma, wala shafaqatin wala hawadatin min alyahudi almu'tadin almughtasibin. Haya yote twayaona pasina ya huruma, pasina kuwa na chembe chembe ya upole wala ya utu kutoka kwa haya Mayahudi ya waporaji ambao waliopora nchi hiyo ndugu zetu. Ndugu zangu waumini, Hivyo ndivyo ambavyo ndugu wanavyoishi katika nchi ya Falastini. Hivyo ndivyo ambavyo ndugu zetu wanaishi chini ya maudhi ya maadui ambao wanaowaudhi kwayo. Hatta raaina ajsadan dhabalat, hatta raaina ajsadan dhubilat, hadi leo tumefikia kuona miwiliwili, viwiliwili vya watu barabarani vimelala, viwiliwili vya watu ndio hivyo, kana kwamba si binadamu. Akbadan jaffat, tunaona leo tunaona yani hali iliyokuwa nzito ambayo inayodhihirisha uzito wa hao ndugu zetu. Butunan qarqarat, matumbo yananguruma kwa njaa. Ajwafan dhamiat, koo zao ndio hizo zimekauka. Wa butunan qarqarat wa ajwafan dhamiat min udwanin ghashim, kutoka kwa uadui ambao wanaopata ndugu zetu. Ndugu zangu waumini, إن الاستضعاف والحصار والقتل والتشريد الذي يجري من أعدائنا اليوم ليس هو الأول من نوعه. Tambueni na mwelewe, ya hakika haya yanayotokea, ya hakika haya ambayo tunayaona kwa ndugu ambao walioko huko katika nchi ya Palestine, katika hivyo vitongoji vya katika miji ya Gaza na mengineyo, katika kukimbizwa, katika kuuawa na mengineyo, haya si mara ya kwanza kuweza kutokea katika historia ya Uislamu. Fakam hadatha min dhalika abara zamani min qatlin wa ta'dhibin wa hisarin. Haya ni mara ngapi ambayo yametokea katika zama na katika nyakati tofauti, katika kwa watu kuipata adhabu, katika kwa watu kuweza kufukuzwa katika majumba yao na mengineyo. Ndugu zangu waumini, lakin alaina jami'an, lakini juu yetu ndugu waumini kuweza kuishi hali ya kwamba tutambue na tuelewe ya kwamba mahma ishtaddat albala, lau kwamba matatizo na shida yatakuwa kiasi gani, fa inna nasra Allahi qarib, ya hakika ya nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu na yaja. Hayo anayasadikisha Mtume Muhammad walipomjia masahaba, wa min Khabbab ibn al-Arat, amjia Mtume anaambia ya Rasulullah, ndio huyu Uislamu sisi tumeamini, tuko kwenye haki, tuko katika ukweli ya Rasulullah, adhabu ndio hizi tuadhibiwa usiku kwa mchana, tufanye nini ya Rasulullah? Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anamtazama anamwambia, kana ar-rajulu fi man qablakum, kumbuka ewe Khabbab, kumbukeni enyi kundi langu masahaba, watu wa kabla yenu sio nyie, waliadhibiwa adhabu kali katika mashimo, wakiwekwa hapo, aletwa mtu na kuwekwa katika shimo, msumeno wa huyo wapitishwa kuweza kukatwa vipande kwa vipande. Mtume anamwambia Khabbab, anaubashiria umma, anaambia kwamba sikiliza ewe Khabbab, unaofikishie umma ujumbe huyu, sikiliza ni kwamba wallahi la yatimanna hadha al-amru hatta yasiru ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut. Ewe Khabbab, sikiliza, ya hakika wallahi namuapa Allah, hii dini ya Allah, hii dini ya Allah, wallahi Allah atainusuru na ataifikisha na kuiondoa na kuipeleka mahala ambapo tusipotarajia, kiasi kwamba atatoka mtu katika mji wa Sanaa hadi katika sehemu ambapo inaitwa Hadramaut ndani ya nchi ya Yaman, takriban kilo 1000, kilomita 1000, akitembea na Uislamu wake pasina yote kuweza kumdhuru, bali mshirikina na yeyote atakayekuwa akimuona atakuwa kimhofu huyo ndugu Muislamu. Na hii ilikuwa ni katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fannasru sayati fi maw'idihi alladhi aradahu Allahu rabbul alamin. Enyi ndugu waumini, ni kweli huzuni mgonayo, ni kweli uchungu tunao, lakini tusije tukaipoteza yakini, tusije tukaipoteza imani thabiti na kuelewa ya kwamba nusra ya Allah itafika na itakuja kunako wakati na ahadi ambayo Allah aliyoahidi kwayo. Wama alaina, na si lolote juu yetu, illa alistiqamata wathabata wa akhdhu alasbab, ni juu letu kufanyeje? Kuwa na msimamo katika dini, tusije tukamkufuru Allah, tusije tukazungumza asiyopendeza, bali tuthibitike na Tutekeleze yale ambayo ni sababu katika yale ambayo yanayotupasa kuweza kutekeleza juu ya ndugu zetu waumini. Tumtegemee Allah, kithirisheni dua zenu kwa ndugu zenu, kuweni na subra juu ya matatizo. Mtume kisha kubashiriani asema katika hadithi iliyokuwa sahih, akhrajahu Ahmad wal Hakim wa ghayruhuma. Hawa masahaba hawa wema wametangulia kuipokea hadithi hii kutoka kwa Ubay ibn Ka'b, anasema kwamba bashir hadhihi al-ummata bitaysir. Mtume anasema ubashirie umma huyu kwa wepesi ambao watakaopata, wasanaa warif'a wasanai warif'ati biddin. Allah anasema ya kwamba Mtume anasema Allah amewabashiria huyo umma kwa kuweza kuwainua daraja, kwa kuweza kuwapa heshima pindi ambapo watakaposhikamana na hii dini, fil biladi wan nusra, na wao kuweza kupata umakinifu kutawala hii nchi au hivi vijiji na kuipata nusra yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waumini, hayo ndiyo ambayo anayotuita kwayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, inna at-ta'atufa wat-ta'awuna wan-nusra lilmuslimin min al-iman al-wajib. Ya hakika ya kuhisi hisia juu ya ndugu zako na kusaidizana baina ya waumini na kunusuru na kunusuriana baina yetu sisi Waislamu, haya ni miongoni katika matendo ambayo yaliyokuwa ya juu kabisa, imani ambayo iliyokuwa ya lazima Waislamu kuwa nayo. Hadithi ambayo anaipokea Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu marfu'an, anasema almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Mtume anasema waumini kwa waumini ni mfano wa jumba la ujenzi ambalo hili limejengana na kuweza kusimikiana baina yake kwa baina, yani tofali kwa tofali, ujenzi ukawa umesimama. Huo ndio mfano wa waumini, ndugu zangu waumini. Falidhalika Mtume anapigia mfano wa waumini katika kupendana, katika kuhurumiana, katika kunusuriana, mfano wa kiwiliwili kimoja, kiasi kwamba takapopatwa na matatizo basi mwili wote mzima wapatwa na matatizo na shida juu yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab. Mtakeni Mola wenu msamaha, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Gaza tunadi ya ibadallah, enyi ndugu waumini, Gaza inakuiteni, Gaza inakunadieni, Gaza inakunadieni kikusomeeni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inasema kwamba innama yansuru Allahu hadhihi al-ummata bidha'ifiha, ya hakika umma huu wapata nusra ya Allah, ya hakika ya umma huu wapata nusra ya Allah kwa kupitia madhaifu wao, kwa kupitia wale ambao ni madhaifu ndani ya huyu ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa lipi ambalo hawa madhaifu wanaloweza kulitekeleza? Asema Mtume, bida'watihim, kwa dua zao, wa salatihim, na kwa sala zao, wa ikhlasihim, na kwa ikhlasi ambayo waliokuwa nayo. Hapo ndipo umma huyu unaweza kupata na kufikia kuipata nusra yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mwana wa zuoni Ibn Taymiyyah anasema walmuslimuna fi mashariqi al-ardi wa magharibiha, Waislamu wote duniani kuanzia mashariki ya ardhi hadi magharibi kwake, qulubuhum wahida, kwamba hawa wote nyoyo zao ni kitu kimoja, muwaliyatan lillahi wa lirasulihi wa liibadihi almu'minin, mapenzi yao, undugu wao, umoja wao, hawa wote washikamana kwa ajili yake Allah, kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya waja wake Allah ambao waliokuwa waumini. Muadiyatan lia'da'illah, uadui wao, uadui wanaokuwa nao si wao baina yao, bali wanapendana kwa ajili ya Allah, na wanapofikia kuchukiana wachukia kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wachukia watu gani? Muadiyatan lia'da'illah, Kuwachukia wale ambao ni maadui wa Allah na maadui wa mtume na maadui wa waja ambao waliokuwa waumini kabisa. Wa qulubuhum as-sadiqa wa ad'iyatuhum as-saliha hiya al-askaru alladhi la yughlab wal jundu alladhi la yukhdhal. Anasema mwana wa zuoni ya kwamba ya hakika ya nyoyo za waumini za ukweli kabisa, ya hakika ya dua za waumini zilizokuwa njema kabisa, hayo au hivyo ndivyo ambavyo muumini anavyoheshimika kabisa, kwamba ndiyo majeshi waliokuwa wakubwa ambao muumini anaopigana kwao, alladhi la yughlab, ambapo kwamba hawa majeshi kama hawawezi kushindwa kwa vita yoyote ile. Waljundu alladhi la yukhdhal, na ndiye mwanajeshi ambaye hawezi akafanyiwa chochote kile juu yake ambacho kilichokuwa kibaya kabisa. Ndugu zangu waumini, madha nuridu an naqul, kipi ambacho tunataka kusema katika khutba ya leo? Huu ndio ujumbe ambao leo tunaishi nao. Twasema ya kwamba in istata'ta an tansurahum bilwasail almashru'a wa abari turuq arrasmiyati faf'al, ikiwa kwamba wamuumini waweza kunusuru ndugu zako wa Gaza kwa chochote, kwa mnada ambao umekunadia, basi fanya hilo, wala usitaraddad kwa chochote. Wacha na wewe uandikwe katika historia kwamba uliwahi kumsaidia na kumkumbuka ndugu yako muumini. Ndugu zangu waumini, kad naqul, huenda tukasema ya kwamba vipi mimi nitaweza kuwanusuru ndugu zangu, sina uwezo wa kimapambo na mavita na mengineo kwenda kupambana. Sio hilo peke yake ndugu yangu muumini, atahzau bidua, je, wadhani ya kwamba silaha uliokuwa nayo ya dua ni silaha ambayo iliyokuwa dhaifu wewe muumini? Isal nafsaka ya Abdallah, iulize nafsi yako, ni lini ulikaa kwenye msala wako ukainua mikono ukamwambia Allah, Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi Gaza. Lini Mola wako umemuomba ukasema, ewe Mola wangu nakuomba wanusuru ndugu zetu katika nchi ya Gaza. Wa min a'zami ma taqumu bihi, na yale ambayo wewe muumini waweza ukatekeleza kwa minajili ya kukadimisha nusra, kwa minajili ya ndugu zako, sawa na udhaifu uliokuwa nayo, sawa na hali ndogo uliokuwa nayo, an tuwaddiha li usratak, ni wewe ubainishie familia yako, ni wewe uielezee familia yako, wa auladaka, na watoto zako, jamii yako, marafiki zako, kuweza kueleza na kuambia kwamba ni kweli Mayahudi hawatoweza kutupenda milele, ni kweli, lakini ni juu letu kuweza kuwapenda na kuwakumbuka ndugu zetu. Ndugu zangu waumini, hakika ya khutba za hamasa, ya hakika ya khutba ambazo zinazohamasisha watu katika yale ambayo yasiyokuwa chini ya misingi ya kisheria, huyo sio ujumbe ambao ninaoelekeza kwenu, bali ujumbe wangu ninakuelekezeni na ninasema kwamba Gaza inakunadieni kikwambia kwamba alaina alla naghfala an mas'uliyatin adhima, ni juu letu kuto kughafilika juu ya masulia, juu ya majukumu ambayo yaliyokuwa makubwa juu yetu. Majukumu gani? Tarbiyatul auladi wal ahfadh ala himli hadhihi alqadiyati alislamiyya, kunako kulea na kuwakuza na kuzikuza familia zetu, watoto zetu, wajukuu zetu, juu ya kuishi na kufikiria na kuibeba hili jambo la umma wa Kiislamu. Wa an yaishu hamma ummatihim, na waishi hali ya kwamba wameibeba hii himma na kufikiria huzuni ya umma na kukumbuka. Ndugu waumini, umma huyu una haja ya kurejea na kuisoma historia. Kumbushaneni na tukumbushane juu ya historia yetu, tusije tukakaa tuna mitandao kunako historia, kunako habari ambazo kila mmoja anapendezesha sawa na maslahi yake ambapo anapomwelekeza. Wewe uko wapi na historia yako? Uko wapi na kuifunza, kujifunza na kujielewesha juu ya kadhia hii umma ya Kiislamu? Ndugu zangu waumini, tambueni na tuelewe ya kwamba anna qadiyata Falastin, anna qadiyata Gazzata qadiyata dini wa aqida. Tambueni na muelewe ya kwamba haya matukio tunayaona kwa ndugu zetu wa Gaza, na tutambue na tuelewe ya kwamba si matukio yenye uhelela yapite yaende, la, bali ni kadhia ya dini yetu, bali ni kadhia ya itikadi yetu. Wa wujudun wa tarikhun majidun, ni Historia iliyopo tukufu, historia njema ambayo tumerithishwa na tumeweza kuweza kusimuliwa kwayo. Ndugu zangu waumini, walaysat mujarrad ard, tusije tukadhani ya kwamba Palestine ni nchi tu ipite tu basi, la. Fala natrukahum farisatan liwasaili al-i'lami al-mudallila, tusije tukaacha ndugu zetu wa Palestine kwamba wakawa hawa wamedokolewa na wadokozi ambao wanaodokoa kupitia mitandao kwa minajili ya kufikia yale ambao wanayoyatarajia. Walmanahiji tarikhiyati ta'limiyati almuzawwara, na kunako historia ambayo imeweza kupinduliwa na kugeuzwa na kuchafuliwa. Leo tunakuja kusomewa historia ambayo sio ya ukweli. Innahu la izza lana wala rif'a wala nusra wala tamkin, hakuna utukufu kwetu, hakuna kumakinika kupata heshima duniani, wala hakuna kuipata nusra illa bil istiqamati ala alislam wal iman, isipokuwa pindi ambapo sisi tutakuwa wenye kushikamana na Uislamu wetu, tutakaposhikamana na imani yetu dhahiran wa batinan, tukawa wenye kudhihirisha Uislamu wetu, tukawa wenye kudhihirisha imani zetu, tukaonyesha kisiri na kidhahir, wa tarkul hizbiyat, tukaacha tumakundi tumakundi, sijui huyu hivi yule vili, tukashikamana sote kunako haki. Hapo ndipo ambapo tutaipata nusra Allah aliyotuahidi kwayo ndani ya surati al-Hajj aya 40 hadi aya 41, anasema kwamba wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz, ya hakika Allah atamnusuru yule ambaye aliyemnusuru, naye Allah ni mwenye nguvu, ni mwenye nguvu, ni mwenye ushindi, ni mwenye utukufu Allah. Alladhina immakkannahum fil ardi aqamu ssalata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Ndugu zangu waumini, niruhusuni nimalize khutba yetu ya leo nikisema ya kwamba inna nasra bila shak, ya hakika ya nusra la shakka ya kwamba qadimun walau tala amadul yahud, kwamba nusra ya Allah itakuja na itafika lau kwamba Mayahudi watajiona, watahurika na watajivuna kadri wanavyoweza. Idhil aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema Allah kaahidi ya kwamba ni kwa watu ambao waliokuwa wacha Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo namalizia khutba nikisema ya kwamba endapo kwamba tutakuwa wenye kushikamana na mafunzo ya Allah na kitabu chake, tukashikamana na sunna za Mtume, la shaka kamwe Allah hatokuwa ni mwenye kutupoteza. Na tupate bishara tuseme ya kwamba inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Allah anampa muda, Allah anampa muda mwenye kudhulumu na anamwambia fanya uyatakayo, tekeleza unayohisi, lakini nitakapokuja kukushika, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdhahu alimun shadid. Ya hakika mchukuo wa Allah kwa madhalim ni mchukuo ambao uliokuwa mkali na uliokuwa mkubwa kabisa. Allahumma ihfadh ikhwanana fi Falastin, Allahumma ihfadh ikhwanana fi Falastin, Allahumma inna natabarra'u ilayka, Allahumma inna natabarra'u ilayka bidha'fi quwwatina wa hawlina ya rabbal alamin. Allahumma inna natawajjahu ilayka ya qawiyu ya aziz, Allahumma ya qawiyu ya aziz, ya jabbar as-samawati wal ard, nas'aluka bismika al-a'zam alladhi idha du'ita bihi ajabta wa idha su'ilta bihi a'taita. Allahumma inna nas'aluka an tansura ahlana fi Gaza, Allahumma ansur ahlana fi Gaza nasran azizan mu'azzara, Allahumma kun lahum waliyan wa nasira wa mu'inan wa dhahira. Allahumma ihfadhhum bihifdhik wakla'hum bir'ayatik. Allahumma ajbur kasrahum, Allahumma ashfi jarhahum wa taqabbal shuhada'ahum, Allahumma at'im ja'i'ahum wa amin khaifahum واكس عاريهم وارفع عنهم البلاء والحصار والقهر والعدوان. اللهم أنزل على المعتدين بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم شتت شملهم وزلزل أقدامهم ورد كيدهم في نحورهم. اللهم اجعل تدبيرهم تدبيرا عليهم واجعل بأسهم بأسهم شديدا. اللهم إن القلوب لتدمع، اللهم إن القلوب لتدمع لما يجري لإخواننا. اللهم فارحم ضعفنا، اللهم فارحم ضعفنا وكن معهم ولا تكن عليهم. اللهم ارحم ضعفنا وكن معهم ولا تكن عليهم. اللهم عجل لهم بالفرج، اللهم عجل لهم بالفرج، وافتح لهم من عندك فتحا قريبا مبينا يا رب العالمين. اللهم اجعل غزة أرض عز وتمكين، اللهم اجعل غزة أرض عز وتمكين، وانصر كل من يقف معهم بالحق، وانصر كل من يقف معهم بالحق. اللهم اجعلنا من الداعمين لهم بالدعاء والعمل، اللهم اجعلنا من الداعمين لهم بالدعاء والعمل، ولا تحرمنا أجر نصرتهم يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.